Basi karibu katika shule ya Biblia katikati mwa wiki. Leo siku ya Alhamisi tarehe 18 mwezi wa Juni mwaka wa 2020. Kama tulivyokishasoma kabla ya hapa tuko katika mlango ule wa tano wa kitabu cha Mwanzo na tusema Mwanzo na jumla ya milango 50. Kwa hiyo tuko kwenye moja ya 10 leo. Tunasonga polepole. Tumesoma mistari 32, ni mingi. Lakini yote tutaitafakari na ndio makusudi ya kuja hapa. Karibu sana. Leo tutaona hoja kama nne hivi, nne tano kubwa. Katikati ya hoja kubwa huwa tunaona na hoja ndogo ndogo. Na ni vigumu kusema kwamba hii ni kubwa hii ni ndogo, lakini unaangalia kile kitu ambacho hasa kinaenda kufanya kazi katika maisha yetu. Lengo la kuja kujifunza neno la Mungu na lengo la Mungu kuandika neno lake sio kusikiliza labda na kuyapenda au kuyakataa, hapana. Ni kuyapenda, lakini zaidi ya kuyapenda ni kuyaishi. Na wakati mwingine sio kusema kwamba sasa naenda kutekeleza, hapana. Moyo wako unapokuwa uko tayari kusema kwamba hiki Mungu alichokisema ni kweli. Kule kukubali tu kwamba hii ni kweli. Manake unamruhusu Mungu aweze kulifanya lile neno liwe halisi. Lianze kukubadilisha, lianze kunibadilisha au kututengeneza sawa sawa na makusudi ya Mungu kama anavyosema katika neno lake. Kwa hiyo kitu cha kwanza inaanza na kuyakubali. Sio kusema kwamba nilivyosikia naenda kutekeleza siku hiyo, hapana. Ni jinsi unavyoenda kulikubali neno na likubali na likubali, unasema hata kama ukisikia kwamba labda linasema kitu ambacho usingependezwa nacho, lakini kwa sababu neno la Mungu na kwa jinsi tunavyohubiri, hatujaribu kuhubiri kwa makusudi ya mwanadamu, hapana, tunatafuta makusudi ya Mungu kama alivyo yasema. Sina maana kwamba labda kila kitu ni hakika mia kwa mia kama tunavyosema, kwa sababu anayehubiri mwanadamu, lakini kwa sehemu kubwa labda zaidi ya asilimia 99 tunasema ni kweli. Nasema ni kweli. Lakini ni wangapi ambao wako tayari kuwasikiliza sasa? Ndiyo tofauti ya mtu ambaye anakuwa halisi na ambaye sio halisi. Tukianza tuanzie. Okay, tuanzie nyuma kidogo tulipoishia. Tuliishia mlango wa 4 na mlango wa 4 mstari wa mwisho kabisa ulikuwa mstari wa 26, anasema Seti naye akazaa mwana akamwita jina lake Enosh. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Hii ilikuwa hoja ya wiki iliyopita, hatukuisisitizia sana kwa sababu kidogo wiki iliyopita ilikuwa na mambo mengi. Leo hakuna mambo, mistari mingi lakini mambo sio mengi sana kwa sababu ni vizazi vya nyakati zile. Kwa hiyo hakuna vitu vikubwa sana vilivyomo katika hivyo vizazi, lakini kuna vitu vingine vizuri. Usianze kulala ukasema kwamba hapana, tutajifunza vitu vizito yamkini. Wewe mruhusu Roho Mtakatifu wa Mungu aseme. Utajifunza vitu vizito yamkini kuliko tulivyojifunza wiki iliyopita. Viko humu. Viko. Lakini tuanze hiki cha wiki iliyopita ambacho hatukukisisitizia. Tunaona kwamba Biblia inasema muda wote kunapokuja neno la kuliitia jina la Bwana, muda wote hilo neno linamaanisha wokovu. Kuliitia jina la Bwana, hilo neno linamaanisha wokovu. Na alianzisha hiyo habari ya kuliitia jina la Bwana ilianza kwenye kizazi cha pili cha Seti, baada ya wale wana wawili kufariki, mmoja ameoa mwingine na mwingine amepotea Kaini amemuua Habili. Sasa Seti kizazi cha pili sawa na kina Habili, wana wa Adam na Eva, wanaanza kuliitia jina la Bwana. Wanaanza kuliitia jina la Bwana. Na unaposema kuliitia jina la Bwana ndio wokovu. Tuangalie baadhi ya maneno ambayo Mungu tuone kwa nini kulitia jina la Bwana ndio wokovu. Twende katika kitabu cha Mwanzo hiki, twende mlango wa 12. Mlango wa 12 ndio habari za Ibrahimu zinaanza. Ibrahimu, ule mpango mzima mkubwa wa wokovu wa Mungu, labda kwa sababu watu walikuwa wameongezeka, ulianza na wito wa Ibrahimu. Lakini kabla ya Ibrahimu tunaona kwamba wakati wa Adamu mwenyewe, kizazi cha kwanza kabisa, wakati mtoto wake wa tatu tayari wanalitia jina la Bwana. Kwa lugha nyingine wameisha pewa nafasi ya kuokolewa pamoja na kufa kutokana na anguko la kwanza la dhambi.
Kwa hiyo tunaona kwamba hakuna kizazi ambacho watu wengine wanasema kama Yesu Kristo ndiye aliyekuja kutuokoa ina maana waliokuwepo kabla. Hapana, Biblia inasema kwamba Mungu ni mmoja huyo huyo, sema nafsi yake ya mwana aliileta kwa makusudi kwa wazi. Labda kwa sababu wanadamu walikuwa tulikuwa tumeshakuwa wakorofi kiasi kwamba tunahitaji tuone kwa macho kabisa. Lakini kabla ya hapo wakati wa Adamu watu waliitia jina la Bwana. Hebu tuende katika kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 12 ndio Ibrahimu anaanza kuitwa. Tusome ule mstari wa 8. Biblia inasema hivi. Biblia inasema mstari wa 8 inasema hivi. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki, akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Mtu kabisa ambaye anaitwa baba wa imani Ibrahimu. Imani ndiyo inayookoa. Kule kumwamini Mungu, kumwamini Yesu Kristo, na ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lazima kuwe na uhusiano na Mungu kwenye Agano la Kale akijulikana kama Bwana. Kama Bwana. Au Yehova. Na katika Agano Jipya akitambulikana kwa jina la Yesu Kristo, akifunuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Lazima kuwepo kulitia jina la Bwana. Lakini twende katika kitabu kile cha tumeshaona sehemu ya kwanza. Twende katika kitabu cha Warumi mlango wa 10. Mlango wa 10 tumekuwa tunautumia sana katika kupeleka Injili mstari wa 9, lakini na mbele yake baada ya mlango wa 10 mstari wa 9 kuna mstari wa 13 pale. Anasema hivi, na hiyo habari ina uhusiano na Injili na kulisikia neno. Yaani haiji hivi hivi. Kulitii jina la Bwana hivi, lazima ulisikie kwanza neno. Anasema mstari wa 13. Anasema hivi, Warumi 10:13. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Lakini anatoa kama maelekezo, masharti ya au vigezo vya kulitia jina la Bwana vinavyoleta kuokoka. Anasema mstari wa 10 anasema basi wamuitaje yeye wasiye muamini? Unaona kwamba kulitia jina la Bwana kunatanguliwa na kuamini. Na tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Mtu haamini kwa kuota au kwa kufanya, lazima asikie. Biblia inasema injili inakuja kwa jinsi ya kusikia katika sura hii mstari wa 17. Anasema tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Lazima asikie. Tena wamsikiaje pasipo na mhubiri? Lazima kuwepo na mhubiri mwenye kutoa injili. Mtu anakuambia mimi nilikuwa nimelala usiku nikaota Kristo anakuja nikaokolewa. Hapana, lazima kuwepo na mtu anahubiri. Tulimuona towashi wa Kiethiopia kwenye mlango wa 8 wa Matendo ya Mitume, alikuwa anasoma Isaya, anasoma, lakini alikuwa mpaka alipopata Filipo mhubiri. Hata Paulo alienda akakutana na Yesu, hakuokoka. Mungu alimwambia sema nenda mpaka ukutane na mhubiri mmoja anaitwa Anania, atakwambia kila kitu. Na ndipo alipookokea pale kwa Anania. Mungu anaweza akaenda akampa mtu, akamletea mazingira ya kulazimika kumtafuta mhubiri ili kusudi aokoke. Watu wengine wanaokoka kwa sababu ya ugonjwa. Watu wengine wanaokoka kwa kukutana labda na Kristo, lakini mpaka aende ahubiriwe Injili alafu aitie jina la Bwana ndo aokoke. Turudi nyuma katika kitabu cha Yoeli. Yoeli mlango ule wa pili kwenye wale manabii wadogo, tukianza na Daniel unafuata Hosea, anayefuata ni Yoeli. Niko kwenye Ezekiel kwa mfano, kulia zaidi kuna Daniel, kuna Hosea. Baada ya Hosea kuna Yoeli 2. Yoeli 2:32 anasema hivi. Yoeli mlango wa pili mstari wa 32 Biblia inasema hivi. Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliitia jina la Bwana ataponywa, kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu atakuwako watu watakao okoka. Unasikia ndani ya hilo neno lazima kuwepo na kuokoka. Watakao okoka. Kama Bwana alivyosema na katika mabaki. Na tulishaona kwamba muda wote watu wanaookoka ni mabaki, ni masalia, sio wote. Biblia Yesu aliwaambia wanafunzi anasema jitahidini kuingia katika mlango mwembamba, yani ingieni kwa kulazimisha kwa sababu wanaoingia sio wengi. Kwa anasema mkipata nafasi lazima mpenye kwa kulazimisha. So hapa naona Yoel anasema kwamba hawa lazima walitie jina la Bwana, lazima kuwepo na kuokoka, lakini ni kama masalia, mabaki. Leo hii ndivyo wokovu ni wa watu wachache.
Wokovu ni watu wachache. Leo kuna watu anakuambia mimi siwezi kuokoka ni nini mpaka nife. Emi ngoja tuulize swali. Na hii nilisema nitaliuliza hata Jumapili kwenye mlango wa 5 wa Yohana. Pale kuna mistari ya wokovu mizito mizito. Mtu unataka ni kama mtu unataka kwenda kusafiri labda kwenda sehemu. Kwa sababu tunapotoka duniani tunasafiri tunaenda nchi nyingine. Huu nchi nyingine, nchi mpya. Mbingu mpya na nchi mpya inaitwa sio nchi hii ya sasa. Ufalme sio wa dunia hii. Huwezi ukajipanga kwenda kusafiri bila kuwa na uhakika kwamba safari ipo, una tiketi na kama ni nchi ya mbali una visa, uko tayari kupokelewa. Mtu huwezi ukawa unaishi duniani unasema itategemea nitakapokuwa nimekufa. Hapana, Mungu hawezi akawa hatupendi kiasi hicho, kiasi kwamba itegemee tu njia yote. Hapana. Uokovu ni kama tiketi, lazima uwe nayo ujue kabisa kwamba unaenda huendi. Ni kama mwanafunzi anayejifunza anayejiandaa kufanya mtihani. Mwanafunzi makini haendi kufanya mtihani akiwa anabahatisha. Anakuwa anajua kwamba ninaenda kufaulu au siendi kufaulu. Kwa hiyo leo hiyo anamwambia tumuombee kisaya kufa kwake mkute vizuri. Vizuri ndo nini? Hakuna kitu ya kusaya kufa kuzuri. Hao ni ndugu zangu wa Katoliki, ndugu zangu kwa sababu nilikuwa huko zamani. Yesu alimwambia yule mwanamke Msamaria akasema ninyi mnaabudu vitu msivyovijua. Hiyo ni ibada ya giza ya kutokujua unachokiabudu hata siku moja. Mungu anasema katika Yohana 5:20 anasema amini amini nawaambia yeye alisikiaye neno langu. Maneno yale yale tuliyotoka kusikia ni kusikia neno na kumwamini yeye aliyenipeleka. Kwa sababu alisema yeye na babake ni watu ni wamoja. Anao uzima wa milele. Anao. Sio kusema kwamba ataupata au inategemea. Hapana, anasema tayari anao mkononi, ana tiketi. Anasafiri. Anasema Mungu asiyedanganya aliwaahidia wale wampendao, wao wamsikia waaminio, sio wampendao kimsingi waaminio, ule wokovu wa milele. Anasema tena haingii hukumuni. Anacho tayari kiko mkononi. Lakini leo watu wako duniani hata hawajui wana tiketi au hawana. Na hata mwingine anayekuambia ninayo unakuta ana tiketi fake. Anakuambia mimi nimeokoka lakini kimsingi hajawahi kumwamini Yesu Kristo. Hajawahi hata ukimuuliza neno linalookoa kwenye Biblia sio kila neno linalookoa. Kwenye Biblia kuna maneno Mungu anaeleza namna ya kupenda, Mungu anaeleza namna ya kuokoka, Mungu anaeleza namna ya kulea watoto, Mungu anaeleza namna ya kuishi kwenye ndoa, Mungu anaeleza namna ya kufanya kazi, namna ya kuomba, viko vitu tofauti. Lazima kama ni habari za wokovu unajua Mungu anasema nini katika wokovu. Mtu hajui anakuambia nimeokoka. Kwa vile tu yuko kwenye kile chama kinachoitwa kimeokoka. Ni kitu cha ajabu sana. Na hutashangaa Mungu mtu alipomuuliza Yesu akasema Bwana ni wachache wanaookolewa. Yesu akasema ndiyo. Huwezi kushangaa kwa sababu hali kama ndo hivyo basi wanaookolewa ni wachache. Na Biblia inataka kusema kwamba ni masalia. Nilikuwa sitaki kwenda sana katika hiyo hoja kwa sababu ni mlango uliopita, lakini nilikuwa na muda wote neno letu kubwa kabisa kanisa hili ni habari ya wokovu. Lazima tutakapokuwa habari ya wokovu ndipo na ndio Biblia kwa sababu kila sehemu usingetegemea wokovu unaongelewa katika mlango wa 4 wa kitabu cha Mwanzo, lakini Mungu ameweka mle. Sura nzima kitabu sura karibu zote za Mwanzo unaongelea wokovu. Kwa hiyo tulitaka tuiangalie. Hem tuende kwenye mlango sasa wa 5. Anasema mlango wa 5 kama tulisomewa kuna vizazi viko 10 mpaka Nuhu, kutokea Adam mpaka Nuhu vizazi 10. Na katika vizazi 10 kizazi cha saba kina mtu anaitwa Henoko. Leo tutajifunza sana mambo yanayomhusu Henoko. Na Biblia inamuongelea sana Henoko kuliko wengine wote kwa sababu ndiye alimpendeza Mungu. Ndiye alimpendeza Mungu. Leo hii ukiangalia mtume mkuu alikuwa Petro. Lakini Biblia inamuongelea sana Paulo. Kwa sababu ndiye alimpendeza, ndiye alifanya kazi ya Mungu zaidi kuliko Petro. Haijalishi kwamba Mungu amesema nini, lakini ni anasema tangu nyakati za Yohana Mbatizaji anasema hadi sasa ufalme wa mbinguni na kuendelea unapatikana kwa watu wenye nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Kiwango cha nguvu unazotumia katika ufalme wa mbinguni ndicho kinachokupa nafasi katika ule ufalme. Kwa hiyo tunamwona Henoko anaongelewa sana kuliko watu wengine kwa sababu ndiye aliyempendeza Mungu, ndiye alitumia nguvu zake nyingi na alikaa muda mfupi kuliko wengine wote. Wengine wanaishi miaka 900, kina actually mwanae aliishi miaka mingi sana. Methusela aliishi miaka 969.
Karibu 970 hivi alikuwa alikosa mwaka mmoja. Karibu miaka kama tuseme ni kama millennium mzima, miaka 1000 utawala Yesu Kristo ni kama aliishi duniani. Mimi kwa jinsi ninavyoiona dunia isivyo na mvuto, usinipe miaka mingi. Uniambie tuishi si miaka 700 tuendelee kuhangaika na hii dunia, hapana. Hapana.
Maana ndio aliongoza kuishi miaka mingi.
Lakini turudi pale. Kwa hiyo tunaona mstari wa kwanza anasema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adam siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya mwanamume na mwanamke aliwaumba akawabariki akawaita jina lao Adam siku ile walipoumbwa. Hapo kuna kahoja sio kakubwa sana lakini pia sio kadogo, ni kakubwa. Kwa sababu kanabomoa familia. Tunaona kwamba mstari wa pili pale tu anasema akawabariki akawaita jina lao Adam siku ile walipoumbwa. Tunaona kwamba hapa kuna mtu mume na mtu mke pamoja wanapewa jina la mmojawapo akiitwa Adam. Sio kwa bahati mbaya. Siku tunaona waliumbwa wakapewa majina tofauti, akaitwa Adamu akaitwa Eva. Lakini Mungu katika macho yake alipowaambia sasa tokeni nendeni mkaanze kufanya kazi na kuishi, akawaita jina la pamoja akasema ninyi ni Adam. Hii ni familia ya Adamu. Unasema okay, maana yake ni kwamba familia ya mme na mke na watoto lazima ichukue jina la yule mme. Ndicho nachokiona katika ujumbe. Na ndivyo ilivyokuwa miaka yote, lakini siku hizi mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Na unaweza kusema sasa maana yake nini? Maana yake kwanza ni kuikaidi sheria ya Mungu. Na inaleta hasara pande zote. Hem tujiulize kwa mfano mtu kama Daudi. Daudi alikuwa mfalme. Ukimuuliza mke wake Daudi kumwambia kwamba tukuite ukoo wa Daudi. Nadhani asingependa kwa vile aitwe jina lake. Isingepunguzia chochote kuitwa ukoo wa Daudi. Kwa hiyo tunaona kwamba katika hali ya kawaida tutarudia hiyo hoja. Twende katika kitabu cha Marko. Marko mlango wa 10. Marko mlango wa 10, Injili ya Marko mlango wa 10. Unaweza kusoma hata katika Yohana 10 Mathayo 19, lakini ngoja tuisome sehemu moja tu kwenye Marko. Kwa sababu hilo fundisho Kristo alitoa sehemu moja, lakini Injili tatu tofauti zikaandika. Hem tusome katika Marko 10 mlango wa 10 wa Marko mstari ule wa 8. Biblia inasema hivi. Marko 10:8 Biblia inasema hivi. Anasema hivi. Tuanzie wa 7 kwa sababu wa 8 unaanzia katikati. Anasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye ataambatana na mkewe na hao wawili watakuwa mwili mmoja, hata watakuwa si wawili tena bali ni mwili mmoja. Katika hali ya kawaida kama wameshakuwa mwili mmoja maana yake jina lao ni moja. Leo hii utakuta kuna watu wanatokea labda mkoa mmoja ni kabila fulani wanaitwa jina moja wote. Wasema labda hawa ni Wasukuma, hawa ni Wahaya, hawa si wa pale, hawa nini. Wote wanapewa jina moja na yamkini wakuta ni babu mmoja wa zamani aliyewazaa. Lakini kwa sababu ni wamoja wanaitwa jina moja. Leo hii watu nchi moja inaitwa Watanzania. Sawa? Labda hakuna babu anaitwa Tanzania, lakini manake sasa inakuwa nongwa kiasi gani kwa nini familia ya mke na mume na watoto wasiitwe jina moja? Kama nchi inaweza kuitwa jina moja, ukoo unaitwa jina moja, kabila inaitwa jina moja, nchi nani anakuambia mimi nataka kuwa na jina langu na huyu atakuwa na jina lake. Hawa watu sio wamoja tena. Ukishaona familia ya mme na mke ambao hawaitwi jina moja, hao sio wamoja. Nani anabisha? Sio wamoja. Wanaweza kaitwa wamoja tu kwa sababu wanaingia kwenye mlango mmoja au wanatoka kwenye nyumba moja, lakini kimsingi katika uhalisia wa maisha kwanza, lakini pia katika neno la Mungu hawa watu sio wamoja. Huyu ana mipango yake, ana jina lake, na jina ndicho kielelezo cha mtu. Jina ndicho kielelezo. Ukumbuke Mungu alipokuwa akiona mtu anataka kumtumia kwa namna nzuri au vyovyote vile, alikuwa anampa jina tofauti. Akimaanisha kwamba lile jina ndilo lilikuwa linatoa taswira na kielezo chake. Sasa wewe una nyumba moja, mmoja anasema mimi naitwa Eva fulani, mwingine anaitwa Adam fulani. Hawa watu sio wamoja.
Mungu akasema hapana, ninyi mtaitwa Adam pamoja. Na Yesu anakuja anasisitiza. Lakini mtu tulione pia sehemu nyingine, tuende katika kitabu cha Efeso mlango wa 5. Mtu anaweza kusema sasa mbona kama hapa kuna kama mtu mmoja anapoteza haki zake. Hapana. Tumuulize Mungu. Lakini tumuulize Mungu kwa nini Mungu kusema kwamba hawa watu waitwe Eva? Au useme kwamba okay, mimi nitawaita Eva Adam lakini sio lazima. Hapana. Unaona kwamba Mungu anaita anaondoka, hajatoa maelekezo kinyume na hapo. Na sura zinazofuata za Biblia bado zinaendelea kushikilia pale. Hem, tuende katika kitabu cha Waefeso mlango ule wa Waefeso mlango ule wa 5. Waefeso mlango wa 5 huwa ndo mlango mkubwa sana unaoongelea majukumu ya familia, mume na mke. Biblia inasema mstari ule wa 22, sema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Hili somo sio somo la leo. Sijaongelea, sifundisha habari za mke na mume kutiana au kupendana, hapana. Natafuta tu kitu kingine. Nasema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa naye ni mwokozi wa mwili. Hapa kuna taarifa kwamba kuna mmoja anakuwa ni kichwa cha mwingine. Sasa mtu akishapewa jina la kichwa, manake Mungu asingeweza kusema kwamba kwa sababu Adamu ni kichwa afu ngoja tuwaite jina la Eva. Hapana. Aliona kwamba kwa sababu Adamu sasa ndo nimekwambia wewe utakuwa kichwa, basi jina lenu litaanzia kwenye kile kichwa. Leo hii ngoja niulize. Ukitaka kupiga passport inayokutambulisha wewe ni nani, tunapiga kichwa au tunapiga tumbo au kifua au shingo? Kichwa ndicho taswira halisi ya mtu. Ukipiga kifua utapata yote anaweza kana kifua kinafanana. Lakini ni taswira. Kile kichwa kile. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa mtu yote ambaye anatumia ana uwezo tu wa kuisikia sauti ya Mungu. Anaona kwamba hii ni kweli ambayo huwezi ukaitafutia maneno ya kuisema kinyume. Na unapohubiri maneno kama haya kwa ulimwengu tunaoishi uliochafuka, ulioghadhabika, uliochafuka kama ni bahari kweli ni tufani ndani yake katika familia na tazama muda unakuja itakuwa chafu zaidi. Lazima uhubiri katika hali fulani kama ya kuji defend, kama ya kujihamihami. Kwa sababu unakuwa kama unawaudhi wanadamu wote. Lakini hili swala halikukaa kama la kuudhi, aliyelisema ni Mungu na analisema katika lugha rahisi itakao tulipokea katika lugha rahisi vile vile. Kwa hiyo lazima tusimame katika hali hiyo. Anaendelea katika mstari, hoja ya kwanza ndio hiyo kwamba katika familia ya kimungu ya kweli familia moja mme na mke wanatakiwa waitwe jina la ubini wa yule mme. Mstari wa 3, Adamu akaishi miaka 130 akazaa wana kwa sura yake, mfano wake akamwita jina lake Seti. Siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 400, akazaa 800, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930 naye akafa. Tunaona pia kwamba Adamu kwa mfano alizaa watoto wengi. Hii ni zile hoja ndogo ndogo. Hata wengine wanasema Kaini alizaa alioa alimoa nani? Au Biblia inaposema kwamba alikuwa anaogopa asije akaoa na watu, walitokea wapi? Pana tunaona kwamba katika miaka 930 aliyoishi Adam, anasema alizaa watoto hatuwajui idadi wengi.
Wengi.
Na juzi nilikuwa nashangaa katika kitabu, nilikuwa najisomea katika kitabu cha Chronicles, Kiswahili chake ni kipi? Mambo ya Nyakati. Kidogo ni ngumu watu wa kwenye Biblia, haikuwa dhambi, lakini ilikuwa sio kitu kilichozoeleka. Unajua kwamba kitu kinafanywa na watu wenye Biblia sio kusema kwamba ni kizuri. Lakini haikuwa dhambi kwamba alikuwa anamuudhi Mungu. Naona nilikuwa namuona Rehoboam mwana wa Sulemani, mfalme wa nne baada ya Sauli, Daudi, Selemani, alafu Rehoboam mfalme wa nne. Alimwiga babake, alikuwa na wake 18 na masuria 60 na anasema alikuwa na wengine wasiohesabika. Hilo sio somo ninalotaka kusema. Lakini katika miongoni mwa wake zake mmoja alikuwa ni mtoto Alikuwa binti yake Absalom. Mmoja alikuwa binti yake ndugu ya mwingine humo wa karibu. Sasa Absalom ni mtoto wa Daudi. Selemani mtoto wa Daudi.
Daudi.
Mtu na kaka yake. Absalom ni mkubwa, Selemani mdogo.
Sasa
Mtoto wa Selemani, mfalme Rehoboam, anakuja na anachukua mke kutoka kwa Absalom.
ambaye ni dada yake.
Kimsingi ni dada yake, katika ulimwengu wa sasa ni dada yake. Na wengine walikuwa wengi. Nenda kasome pale kidogo, nilikuwa najiuliza na kwa sababu Mungu alikuwa hajasema kwamba Mungu alikataza mtu dada kabisa wa kumzaa. Lakini Paulo anasema hivi, mambo yote ni halali kwangu lakini sio yote yafaayo. Na anasema mambo yote ni halali lakini sitakuwa chini ya kimojawapo katika hivyo. Yaani siwezi nikatawala na kitu kimoja. Kwa hiyo hata kisayansi watu walio karibu sana ni rahisi kuambukizana magonjwa ya kurithi. Lakini tunaona hiyo kwamba usishangae katika watoto wa Adamu wa mwanzo au wajukuu wao wanakuja kuwa ndo labda wake wa kina Kaini na nini na nini. So ndivyo hali ilivyokuwa wakati ule. Habari kama hizo. Ndio tunaona huo muda wa kuishi muda mrefu na watoto ambao hatujui idadi yao. Mstari wa 4, Seti akaishi miaka 505 akamzaa Enosh. Seti akaishi baada ya kumzaa Enosh miaka 807 akazaa wana waume na wake. Unaona kwamba watu wanaongezeka kwa kasi kubwa. Siku za Seti zikawa miaka 912 akafa. Enosh akaishi miaka 90 akamzaa Kenan. Enosh akakaa baada ya kumzaa Kenan miaka 815 akazaa wana na waume na wake. Siku za Enosh miaka 905 akafa. Kenan mstari wa 12 akaishi miaka 70 akamzaa Mahalalel. Kenan akaishi baada ya kumzaa Mahalalel miaka 840 akazaa wana waume na wake. Siku za Kenan ni miaka 910 akafa. Okay, tunaendelea, tumeona kwamba jumla kuna vizazi 10, kizazi cha saba ni cha Henoko. Mstari wa 15 anasema Mahalaleli akaishi miaka 65 akamzaa Yaredi. Mahalaleli akaishi baada ya kumzaa Yaredi miaka 830 akazaa wana waume na wake. Siku za Mahalaleli miaka 895 akafa. Yaredi akaishi miaka 162 akamzaa Henoko. Yaredi akaishi baada ya kumzaa Henoko miaka 800 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Yaredi miaka 962 akafa. Huyu ndio mtu aliyeishi miaka mingi wa pili. Tunamwona huyu Yaredi. Lakini aliyemzidi tutakuja kumuona mjukuu wake Methusela. Katikati kuna Henoko hapo aliyekaa muda mfupi akachukua akaondoka na Mungu. Kuna hoja sio kubwa sana lakini tujifunze. Tunaona kwamba watu waliokuwepo vizazi hivyo walikuwa wanaishi muda mrefu sana. Wengi wanaoishi chini ya miaka 800 ni wachache. Na tunaona baada ya gharika kwa mtu wa 10 ndio gharika ilikuja ikaja wakati wa Nuhu. Tunakuja kuona gharika zinafuata hapo katikati baada ya wanadamu kumuudhi Mungu. Mlango wa 6 ndio matatizo yanaanza. Japo alishaanza, dhambi ishakuja. Baada ya hapo akina Nuhu walikuwa wanaishi miaka 600, wakawa wamekata kama miaka 300. Ukienda wakati wa kina Daudi, Daudi anasema katika Zaburi ya 90, sitaenda huko kwa sababu ya muda. Anasema mwanadamu siku zake za kuishi sio nyingi na akiwa ana miaka 70 akiwa na nguvu anaishi miaka 80. Ndio hii miaka tunaoishi sasa hivi akina Daudi. Mimi nilikuwa nafanya tafakari nikasema kwa nini kumekuwepo na tofauti kubwa sana ya miaka, yani kama mara 10 na zaidi. Daudi anasema miaka 80 ni mingi, wakati wengine walikuwa wanaishi 900 na kitu, zaidi ya mara 10 na kitu. Mara 12. Kwa nini? Kilichotokea ni nini? Unajua dhambi ni kitu kibaya. Hapa wakati wa kina Adam tunaona dhambi labda zinahesabika ziko kama 3 au 4. Kuna dhambi ya kumuua Habili, kuna dhambi ya kwanza kabisa ile ya Eva na ya Adamu zilienda pa sambamba. Bado dhambi haijaanza. Biblia inasema ukisoma katika Zaburi ya 55 mstari wa mwisho mwisho pana mstari wa 23 anasema waovu hawataishi zaidi ya miaka Zaidi ya nusu ya miaka yao. Yaani kama mtu alikuwa amepangiwa aishi miaka 100, akiwa anaishi maisha ya uovu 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 uovu, hata nusu haifiki, anaishia kwenye 40. Ndio Biblia inasema. Sasa tunaona hawa watu bado naamini wakati wa vaucha hawajaanza. Wakati huo wazinifu hawajakuwepo kabisa nakwambia. Yaani kiasi cha dhambi duniani hakijawa kingi, bado kuna kama kale ka utukufu kwa Mungu, ule mfano wa kuishi milele bado upo upo. Miaka karibu 1000 ni kama kuishi milele eti, miaka 900. Lakini dhambi inaongezeka, watu wanaanza kuishi muda mfupi zaidi. Mimi ndio kitu nilichokiona pale. Kwamba walikuwa bado kuna kaufanano na yale makusudi ya Mungu alipomuumba mwanadamu, akasema utaishi milele, lakini akasema siku utakapofanya utakufa. Kwa hiyo tunaona kwamba bado kuna ile kuna kale ka upako, kale ka ahadi ka Mungu ka kuishi bado kapo kapo. Jinsi mwanadamu alivyoenda mbali, anasema akamchukiza Mungu. Wakati huo hakuna mashoga. Hakuna mashoga. Na nadhani kwamba wakati huo mashoga wapo. Mashoga tunakuja kuwasikia kwenye vitabu vya baadaye sana. Kwa hiyo tunaona kidogo kwamba kiwango cha dhambi bado sio kingi sana. Nilikuwa naangalia ule mstari wa 55 23, yes. Anasema hivi, mlango wa 55 Zaburi 23 anasema hivi. Nawe Mungu utawateremsha walifikirie shimo la uharibifu. Naona kwamba hapo kuna hukumu hapo. Watu wa damu na hila hawataishi nusu ya siku zao, bali mimi nitakutumainia wewe. Kulingana na neno la Mungu. Sawa, wako watu waovu wanaoishi muda mrefu. Lakini katika kama vile ambavyo pia wapo watu, kwa mfano leo mtu mcha Mungu wote anaishi muda mfupi sana. Ambayo ni Henoko. Ndio tunakuja kwenye habari za Henoko muda mrefu, karibu mpaka mwisho wa sura. Kwa hiyo tunaliona hilo swala, nilisema ni hoja sio kubwa sana, lakini ni vizuri tuishi maisha ambayo tukate dhambi katika maisha yetu. Hatuwezi tukaimaliza dhambi kwa maana dhambi ni sehemu ya mwili wa mwanadamu, lakini kuna zile dhambi za makusudi. Kuna zile dhambi za makusudi. Mfano dhambi za makusudi hizo zote zinamchukiza Mungu, hizo tuna uwezo wa kuzifuta. Hivi mtu kwa mfano analewa. Unaweza kuniambia kwamba anaweza atakaenda kwa Mungu akasema, Mungu naomba unisamehe nilikuwa nimeelewa. Kwa sababu kesho atalewa tena. Hizo ndio zile dhambi za makusudi. Mungu nilikuwa kwenye uasherati. Nisamehe. Hapana. Lakini mtu unaweza kaenda ukashikwa na hasira, ukasema Mungu nisamehe nilikuwa nimeghadhabika. Akakuelewa. So pia wakati mwingine Mungu anaona hasira na sio kila hasira ni mbaya. Hicho kuna hasira nzuri. Kwa mfano hasira ya Kristo alipokuta watu wanauza wanafanya miada kanisa hekaluni alikasirika. Na Biblia inasema Kristo hakuwahi kutenda dhambi. Twende point ya kwanza tumeiona ilikuwa tu ilitokea kwenye sura iliyopita kwamba wokovu ulianza tangu wakati wa Adam. Watu walianza kulitia jina la Bwana. Lakini tunaona pia point ya pili kubwa kwamba jina la familia linatoka kwenye ubini au kwenye jina la mme. Familia makini ya Kikristo ya kweli. Dunia haiwezi kaelewa hicho na sio lazima dunia iendane na mipango ya Mungu. Hayo sio lazima sana. Mtu akipenda afanye, akiona sio lazima, Biblia haijamlazimisha. Mungu anajua namna yake yeye mwenyewe. Kwani vitu alivyosema Mungu ndivyo watu wanavifuata vyote? Kimsingi ni kama hawafuati. Yaani kama Mungu akisema hivi unataka mwanadamu afanye vile. Yaani kimsingi mwanadamu anataka kufanya chochote. Hem tuulize. Watu wanapoamua kuwa mashoga. Mungu unaona kwamba Mungu alikuwa ameumba maisha ya mtu ya aende kiushoga ushoga kweli? Ni mradi tu apinge mpango wa Mungu. Kwa hiyo Paulo anasema sisi hatuna desturi ya kubishana na watu, anasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 14, tena akiongelea mambo haya ya mume na mke. Anasema wanawake wanyamaze katika kanisa, anasema lakini kama mtu ni nabii basi ayaelewe kama tunasema yametoka kwa Mungu, akiona kwamba sio sahihi kama vile makanisa yamekataa, anasema basi aende afanye anavyotaka. Anasema mimi sina sheria hapa. Sheria ni ya Mungu mwenyewe na ndiye anayetimiza. Na hasira ya Mungu ni kubwa sana. Anaendelea basi hoja inayofuata tumeona hiyo ya familia, hoja ya pili.
Kwamba waitwe jina la mme. Hoja ya tatu lakini pia na wanaume wawe tayari kuwa na jina lenye heshima eti. Wakati mwingine una haki hata ya kulikataa. Unakuta mwanaume hataki yani sio kichwa, anataka kuwa miguu alafu jina lake ndilo ndo linabeba jina ufamilia tena. Hayo haina maana nzuri. Anasema unasimama kama mwanaume uhesabiwe. Wakati mwingine unaweza kaelewa. Japo kuna ukaidi lakini pia kuna wanaume nao unakuta kwamba kwa kweli ukimweka kwenye vipimo vya kichwa haji. Ukimweka kwenye bega unaona bado amepungua, unamshusha huku chini kwenye magoti. Na hapa tuongelee pesa, tunaongelea nafasi ya mwanaume kuwa na maono ya kimungu, kuwa na utii wa Mungu, kuwa kiongozi, kuwa na hekima, kuwa na nini ili kusudi hata jina lake basi liheshimishe ile familia. Kwa hiyo huko nako tupaangalie upande wa pili. Mimi nasema kusema ukaenda katika mlango ule wa okay, tunarudi kwenye mlango wa 5. Tuje kwenye hoja za Henoko. Biblia inasema kwenye mlango wa 5 mstari wa 21 anasema Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Methusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300 akazaa wanaume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka maana Mungu alimtoa. Naomba nifanye masahisho katika huu mstari. Ukienda katika King James, na sina muda wa kwenda kule, ninayo hapa. King James inakuaga nayo, hali ikiwa mbaya lazima tufanye rejea. Nimesha rejelea kwa nini nitakachosema mjue nimesha rejea. Biblia inatumia neno anasema Henoko, Enoch walked with God. Alitembea na Mungu. Leo hii dunia yetu imejaa fikra mbaya. Leo hii ukisema fulani alitembea na fulani, maana halisi ya watu wawili kutembea ni mtu anapiga hatua na mwingine anapiga hatua sambamba, wako njia moja. Huko ndio kutembea pamoja. Lakini leo hii ukisikia watu si anatembea na fulani unafikiria tendo la dhambi, ndio sio? Nadhani ndio sababu hata mwandishi hakutumia lile neno la to walk with God. Akasema alienda na Mungu. Kwenda na Mungu kidogo haieleweki kwamba hao watu wanaotembea pamoja, wanao walk pamoja, wanaopiga hatua pamoja, kwanza wanakuwa wamekubaliana. Pili wanakuwa wanaongea sauti moja. Tutakuja kuona mistari mingi. Hoja ya leo kubwa kabisa. Pamoja na tuseme kwamba Henoko alimwambata Bwana, alitembea na Bwana mpaka akafika sehemu fulani Bwana akamchukua asione uharibifu. Ndio Biblia inasema. Na hoja hii naomba tuifanye halisi katika maisha yangu na maisha yako. Tujifunze kutoka kwa Henoko. Tutajifunza vitu vingi kutoka kwa Henoko, lakini tuweke msisitizo kabla. Tunaona kitu cha kwanza kabisa, Henoko katika watu wote hawa tunaona aliyetembea, aliyemwambata, kuambata ni kuwa pamoja, kuambatana, kuwa kwenye msururu mmoja na Bwana, alikuwa ni mmoja tu, ni Henoko. Mwingine tutakuja kumwona Nuhu kidogo. Na tuangalie Biblia inasema nini Henoko alifanya fanya vitu gani vingine ili kusudi tutaweza kujua kwamba mtu anapotembea na Mungu, anapomwambata Bwana, anapoenda na Mungu, kuna vitu gani vinakuwa vinaendelea katika maisha yake. Maana haishi tu watu wanaotembea pamoja barabarani, sio kusema kwamba wanakuwa kimya, wanakuwa wana vitu fulani wanafanya. Labda wana nia moja, kuna sehemu wanaenda kufanya kitu pamoja. Hawa watu wamepatana hawa. Tuangalie sasa Biblia inasema, tuende katika kitabu cha Waibrania, na ukibahatika katika kusoma Biblia yako, na mimi nimejifunza hii kanuni. Tafuta sehemu ambapo Agano Jipya linafafanua kitu fulani cha kwenye Agano la Kale, unakuta maana yake ni inawekwa wazi zaidi. Hem, tuende katika Waebrania mlango ule wa 11, Agano Jipya linaifafanua Agano la Kale, kitu kilichoendelea pale ndio tunajua kwamba Henoko alifanya nini. Mlango wa 11 mlango wa 11 wa Waebrania ni ule mlango maarufu unaoitwa mlango wa imani kuu, watu wenye imani. Ibrahimu alifanya hivi. Sasa miongoni mwa hao akina Habili, akina Musa, akina Sara, hata akina Ruth, akina nani. Lakini anamsema Henoko anapatikana katika mlango ule wa 11 mstari wa 6. Biblia inasema hivi. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ngoja ni utafute ule mstari nilikuwa nimenukuu vibaya. Kwenye mlango ule wa tuko kwenye Waebrania, si ndio? Wote tuko kwenye Waebrania. Tutafute Waebrania mlango ule wa 11 nadhani ni 10 na habari za Henoko ziko mstari wa ngapi?
Sijaangalia.
Okay, mstari wa 5 anasema hivi. Anasema hivi, tuanzie mstari wa 5 anasema hivi. Sawa?
Ya watano sawa.
Anasema kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti wala hakuonekana. Tunaona kwamba alihamishwa hakuona mauti. Mtu anapendeza Mungu pia Yesu anasema yeye aniaminie ajapokufa atakuwa anaishi. Na yeyote atakayeishi na kuniamini huyo hataona mauti kamwe. Tunaona kwamba kutembea na Mungu kama Henoko, kuambatana na Mungu, kwenda na Mungu kunatupa uzima. Na huyu Yesu anasema nawapa uzima aina mbili, kuna wa mwilini na wa rohoni. Anasema mstari ule wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Huyu mtu alikufa. Kuhama ni kutoka katika ulimwengu mmoja kwenda ulimwengu mwingine. Anasema kwa sababu Mungu alimhamisha, maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Katika hawa wote tunaona katika vile vizazi 10 vyote na Nuhu naye tutakuja kuona mambo kidogo ya Nuhu. Mtu pekee ambaye anaonekana alimpendeza Mungu na Agano Jipya linamhubiri na mrejelea ni Henoko aliyetembea na Mungu. Yaani lazima kutembea na mtu ni kuwa na mtu kwa muda wote. Katika maisha yetu lazima tutembee na Mungu tangia asubuhi mpaka jioni. Yesu anasema mtu yeyote akitaka kunifuata, kumfuata Mungu, hapo tuko kwenye Luka 9. Wakati tuko tunasoma Ibrania, okay 9 sitaenda pale lakini ni nukuu tu mdomoni kwa sababu ni mstari na usoma sana. Anasema mtu akitaka kunifuata, manake hao watu wameambatana. Mmoja anapomfuata mwingine manake hao wameambatana pia. Wanatembea pamoja. Ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa hiyo hili ni swala la kila siku. Huu ni ufafanuzi kupata sehemu nyingine. Hawa ni watu wanaotembea pamoja. Kristo yuko mbele, sisi tuko nyuma. Na misalaba yetu na Kristo anasema na msalaba wake. Ndicho tunakiona Henoko anachokifanya kwa sababu anasema kwa sababu Mungu alimhamisha, maana kabla nimerudi kwenye Waebrania 11:5 pale. Kwa sababu Mungu alimhamisha, maana kabla ya kuhamisha alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Kwa hiyo lazima ili kusudi tuweze kutembea na Mungu lazima tumpendeze Mungu. Hivi unawezaje kumpendeza Mungu kwa kuwa Mkristo tu wa kawaida, huamke hata asubuhi ukaikabidhi siku yako mikononi mwa Mungu? Huamke asubuhi kumshukuru Mungu, Mungu unakushukuru nimeamka na afya ninaenda kuanza shughuli zako. Na kwamba Mungu uambatane na mimi katika njia zangu. Huyo mtu hatembei na Mungu. Kama tunataka kuwa kina Henoko lazima tutembee na Mungu kila siku. Biblia inafafanua zaidi. Tusome kutoka katika kitabu cha okay, sitaenda huko lakini andika. Sitaenda huko kwa sababu ya muda umeenda. Niko naambia kwamba hii sura ni ndefu vile vile na ina mahubiri muhimu sana. Tukubaliana kwamba tunajifunza vitu muhimu sana mpaka sasa. Kutokana na maisha ya Henoko na hao wengine. Lakini ukisoma katika kitabu cha Amos mlango wa 3 mstari wa 3. Amos 3:3 anasema hivi: Je, watu wawili wawezaje kutembea pamoja isipokuwa wamepatana? Leo hii tuende katika uhalisia wa maisha ya kila siku. Labda ni baadhi ya familia. Ulishawahi kuona kwa miaka hivi karibuni labda mume na mke wako barabarani wametembea pamoja? Kwa maisha mjini? Hapana.
Watapishana, mmoja anaweza kawa yuko Tabata, mwingine yuko Kibamba, mwingine yuko Kibamba, mwingine yuko Gongo la Mboto, mwingine yuko Gongo la Mboto, mwingine yuko Sijui Beach. Hata kile kitendo tu cha kutembea pamoja kimaumbile, yani barabarani ukaona kwamba hawa watu ni kipimo kwamba hawa watu wanapatana. Kuwa kwenye nyumba moja sio kipimo kwa sababu nyumba imewakutanisha, lakini kama mtafika sehemu fulani kwa kuta watu wako njiani wanatembea pamoja, wameambatana kama Mungu na Henoko, unajua hawa watu wamepatana. Tunaweza kujifunza kwamba kwa mume na mke wenye upendo, wenye kushirikiana, si vibaya wakawa na muda pia wa kutembea pamoja barabarani, njiani. Kwa sababu Biblia inasema ili kusudi uonyeshe kwamba mmepatana mtembee pamoja barabarani. Unasema labda sivyo, hapana, ndio maana yake tunaiona. Kwa hiyo turudi katika kitabu cha Mwanzo pale, kwa sababu andiko letu la msingi ndio tuko huko. Tunaona kwamba pointi ya kwanza, ili kusudi mtu aweze kuambatana na mwingine, lazima ampendeze. Tumeona tabia iliyomfanya Henoko ahesabike kwamba alishuhudiwa kwamba alimpendeza Mungu. Lakini pointi ya pili, kumpendeza Mungu sio kitu kingine. Kitu cha kwanza kabisa Mungu anachokitaka katika maisha yetu ni kushinda dhambi. Yaani kumpendeza Mungu sawa na vitu okay, dhambi ziko za aina nyingi. Kwa mfano dhambi ya kwanza kabisa na Mungu kabisa ni ya kuabudu miungu mingine au kumtegemea miungu mingine usimwabudu Mungu. Au ukawa unaabudu mali, unaabudu vitu, unaabudu masanamu na hiyo ndio dhambi ya kwanza ambayo anaiunganisha pia na kiburi. Lakini pia inaitwa uchawi, makundi kama hayo. Sasa tunaona kwamba huwezi kusema kwamba Enoch alimpendeza Mungu au Henoko alimpendeza Mungu kama hakujitakasa. Kama hakujitakasa. Kwa hiyo pointi ya pili tunayoona ni kwamba ili kumpendeza Mungu lazima kujitakasa pia. Lazima kujitakasa. Hem, tuende katika kitabu cha Yohana wa kwanza. Okay, tuanzie katika Yuda. Tuanzie Yuda mlango wa kwanza. Yuda kitabu cha pili kutoka mwisho wa Biblia yote, kuna mwisho kabisa kuna Ufunuo, kabla ya Ufunuo kuna Yuda. Yuda kuna ni sura moja ndefu ndefu kidogo. Twende kwenye Yuda ile sura ndefu moja, some mstari wa 14, Biblia inasemaje? Tunaona kwamba Henoko huyu aliyempendeza Mungu katika wale wote akina Mahalaleli, akina Adam na nini, lakini anayesema sana ni Henoko aliyempendeza Mungu. Na Yuda pia anamsema, Yuda anasema katika mlango wa huo wa kwanza mstari wa 14 anasema hivi. Anasema hivi. Na Henoko, unaona mtu yule yule anasema habari za Mungu. Anaendelea kushuhudiwa. Anasema na Henoko mtu wa saba baada ya Adam. Tunasema kwamba baada ya Adam mtu wa saba alikuwa Henoko. Na tumehesabu vile. Alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, huyu alikuwa anahubiri unabii, Biblia ni mhubiri. Hivi ninapohubiri hapa ninafanya kazi ya kinabii kwa sababu nalitafakari neno la Mungu na kulifanya halisia, na Mungu inatuambia sasa iliyopita na yajayo. Anasema ya unabii huu ya hao akisema, angalia Bwana alikuja. Biblia ya Kiswahili inasema alikuja, lakini nimesoma kanuni King James sio alikuja, anasema atakuja. Bwana atakuja kwa sababu Bwana sio kwamba alishakuja. Wakati wa Enoch Bwana alikuwa ameshakuja? Hapana. Anasema Bwana atakuja na watakatifu wake maelfu elfu ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuwaadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake. Unaona kwamba anaendelea kusisitiza watu wasiomcha Mungu. Anarudia watu wasiomcha Mungu, hao wasiomcha Mungu, hilo neno linamuudhi. Na anasema anaona katika unabii kwamba Bwana atakuja, na anaongelea wakati Kristo atakapokuja kutawala duniani kwenye miaka 1000. Nenda kasome katika Ufunuo mlango wa 19, anasema nikamwona Mwana-kondoo anakuja akiwa amepanda farasi mweupe na majeshi yote ya mbinguni. Biblia inasema tutakuwa tumeshavalishwa miili isiyoharibika na tutakuwa ni majeshi ya mbinguni. Na malaika pia watakuwepo na makerubi na nini. Mamlaka zote zinakuja. Enoko anasema hizo habari mtu wa saba mapema kabisa. Alikuwa anaongea habari za Kristo, alikuwa anamjua Kristo alikuwepo. Lakini anachokisisitiza anasema ni watu waliojitakasa. Na Mungu atakuja kufanya hukumu. Hayo ni maneno ya Henoko. Huyu mtu alikuwa hakumpendeza Mungu bure, hakutembea, hakuambatana na Mungu bure, hakutembea na Mungu, hakwenda na Mungu bure, alikuwa anahubiri utakatifu, alikuwa anahubiri wokovu. Maana ujio wa pili wa Yesu Kristo ni habari za watu waliookoka, ni watu waliomwamini Yesu Kristo. Huyu mtu ndicho kumpendeza Mungu, kuambatana na Mungu, kutembea na Mungu. Sio kumwimbia, sio kufanya kitu kingine. Okay, navyo ni sio vibaya, lakini ni kufanya kama Henoko aliyeambatana na Mungu, anahubiri wokovu na ujio wa pili wa Yesu Kristo. Twende katika Yohana wa kwanza. Kwa hiyo kama tulikuwa kwenye Yuda, kulia yako kuna kushoto kwako kuna Yohana wa tatu, wa pili na wa kwanza. Yohana wa kwanza mlango wa tatu mstari wa pili Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Yohana wa kwanza 3:2 anasema hivi. Anasema wapenzi, sasa tu wana wa Mungu wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini tunajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye kwa maana tutamwona kama alivyo. Mstari wa tatu ni manzo wa pili. Anasema na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Hoja anayosema Yohana ni kama aliyoihubiri Henoko aliyokuwa anaiishi. Maana hutahubiri kitu ambacho ukiishi. Labda uwe ni Farisayo wa ajabu. Anasema huyu mtu alikuwa na Henoko anasema alikuwa na matumaini kwamba Bwana atakuja na jeshi lake, atakuja na watakatifu wake. Na Yohana anasema mtu yote mwenye matumaini hayo ya ujio wa pili ya kuokolewa lazima kazi mojawapo anayotaka kufanya. Mstari wa tatu anasema na kila mwenye matumaini haya ya ujio wa pili wa Kristo na kumtumainia na wokovu katika Kristo, kila mwenye matumaini hayo katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Okay. Kujitakasa haina maana kwamba tutaishi maisha masafi kwa nguvu zetu, hapana. Tumetakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini sio jukumu la Mkristo pia kuamua kuishi kama dunia. Na Mkristo anayeamua kuishi kama dunia huwa anachafuka kuliko dunia. Leo hii Wakristo wavaa uchi ni Wakristo kuliko mtu leo hii ukimwona binti anatembea amevaa uchi barabarani, unaweza ukaona kabisa kwamba either ni mlokole au ni Mkristo tu anayejifanya ameokoka. Ndiyo sehemu ya kwanza kabisa. Ukiangalia kwenye TV ukaona watu wanaotembea uchi uchi ni mataifa ya Kikristo. Huyakuti katika mataifa hata ya Wahindu huikuti. Mtu anayejifanya ni wa Mungu akijifanya kufanana na dunia asipojitakasa huwa anachafuka kuliko dunia. Na Wakristo hata hao wanaonisikia kutokea mbali watakiri. Ukiangalia tu hata ukiingia katika kanisa ukaangalia watu walivyovaa, ukalinganisha labda na Wahindi kwa mfano wanaoamini miungu ya ng'ombe na nini na nini, utagundua kwamba hawa wa Kikristo wamekaa kikahaba. Wamevaa kikahaba. Naomba uchukue vitu viwili viwili umpe kila mtu. Hapo tuendelee, nilikuwa nimesahau. Mbili mbili afu nirudishie. Mbili mbili ili kusudi tu unajua ni injili pia inahitaji nguvu. Okay. Tunaendelea. Turudi katika mlango ule wa 4. Tuangalie habari za Henoko. Henoko alipoambatana na Mungu, alipotembea na Mungu, Biblia inasema alipoenda na Mungu. Naomba turudi kwenye mlango ule wa 4, wa 5, tuko mlango wa 5 samahani. Anasema watu wengine wanasema kwenda na Mungu ni kule kupotea njiani, yani Mungu akamshika wakaondoka akaondoka naye. Hapana. Hem tusome vizuri pale anasema hivi. Mstari ule wa 22 tusikilize vizuri. Anasema hivi. Na wewe mwenyewe usahau.
Anasema Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300. Huwezi kuniambia kwamba hiyo ni safari moja ya kuondoka kwenda na Mungu. Hapana. Yaani aliambatana na Mungu baada ya kumzaa Methusela kwa muda wa miaka 300. Muda wote huo alikuwa ameambatana na Mungu. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba ni safari moja ya kwenda mbinguni hiyo. Watu wengine wanasema aliondolewa na Mungu akamshika mkono akaondoka. Hapana. Hiyo ilikuwa ni hitimisho, lakini kwa muda wa miaka 300 baada ya kumzaa Methusela alikuwa ameambatana na Mungu muda wote. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ilikuwa ni maisha yake ya kila siku. Hem, tusome pale, mtu mmoja anaweza asielewe vizuri. Anasema hivi, Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Baada ya Methusela aliendelea kuwa na watoto wengine wa kike na wa kiume, lakini Biblia inasema hapo ndipo alikuwa anatembea na Mungu, alikuwa ameambatana na Mungu. Kwa hiyo sio safari ya kuondoka hiyo. Nafikiri kuna watu walikuwa wanalielewa hivyo kwamba labda Mungu alimshika mkono wakasema kwamba tuondoke. Hapana. Ndiyo maisha yake. Yaani maisha yake ya kila siku alikuwa ni kumwambata Mungu. Alikuwa ni kutembea na Mungu. Tuendelee. Kwa hiyo tumeona pointi ya kwanza katika pointi tulikuwa na pointi kama tatu, lakini ndani ya pointi hiyo ya tatu ya kutembea na Mungu, ya kuambatana na Mungu tuliyoona kwa Henoko na Mungu na Biblia inamsema sehemu nyingi. Tumeona katika Waebrania, tumeona katika Waebrania 11, tumeona katika Yuda, lakini tunaona kwamba kuna pointi kama tatu. Tunaona kwanza anampendeza Mungu. Tunaona pia kwamba ana matumaini na katika pia anajitakasa. Lakini pointi ya tatu tunayoiona ya Henoko, anasema hii tunaipata nje ya Henoko lakini imefanana na Henoko. Tunaona kwamba mtu anapoambatana na Mungu, pamoja na kumpendeza Mungu, pamoja na kujitakasa, pamoja na kumhubiri, pamoja na kuwa na matumaini ya ujio wa pili wa Mungu wa Yesu Kristo, tulivyoona kwa Henoko. Lakini tunaona kwamba huyo mtu pia anapotembea na Mungu, anapotembea na Kristo, lazima moto wa Mungu uwake ndani yake. Yesu anasema mimi muda nilioko duniani ni nuru ya dunia ya ulimwengu. Kristo ni nuru na wewe lazima tuwe nuru. Tutaiona siku ya Jumapili, si kama nitapata muda kwa sababu sura ni ndefu na sijajua nitaihubirije mpaka sasa. Mlango wa 5 wa Yohana, lakini sehemu fulani anasema Yohana alikuwa ni kama taa inayowaka na kutoa nuru. Kitu kinachowaka kama mshumaa ukiwaka, anasema ukiona taa inawaka ujue utambi unateketea, si ndio? Na mafuta yanateketea. Mtu anayewaka lazima ndani yake kuwe kuna kuteketea. Lazima unatoa nuru, lakini lazima hutaishi maisha ya furaha sana kwa sababu hebu niambie utambi unaowaka unakuwa unafurahia. Lakini unakuwa unatoa nuru. Mshumaje? Unakuwa unaungua. Tuende katika kitabu cha Luka mlango ule wa mwisho. Tuangalie watu wengine ukiacha Henoko. Kwa hiyo tunatoka kwa Henoko tuangalie watu wengine waliotembea na Mungu. Luka mlango wa 24, tusome mstari wa 18. Luka 24. Tunaangalia watu wengine waliotembea na Mungu. Ni wengi. Nilikuwa nao wengi lakini nikasema ngoja nipunguze kwa sababu watu wanahubiri kwa saa moja tusizidishe sana tukachoka. Anasema mlango wa 18, mlango wa 24 Luka 18, Luka 24 mstari wa 18. Anasema hivi. Anasema okay, huu mlango niuelezeni mrefu. Unakumbuka baada ya Kristo kufufuka kulikuwa kuna watu wanaenda katika kijiji cha Emau kama mwendo wa maili 2 kutokea Yerusalemu. Wakawa wameenda, walipofika njiani wakakutana na Kristo. Kristo akajiungamanisha nao akaanza kutembea tembea. Akawa anaweza kusema mbona mnatembea mnaongea ongea vitu ni nini? Hizo habari mnazosema walikuwa wanaongelea habari za Kristo. Akasema wewe ni mgeni katika Yerusalemu nzima, hujui kilichotokea juzi na jana, yani habari kubwa ya Yerusalemu huijui. Wewe ni umetokea wapi? Wanamshangaa Kristo. Anasema hujui kulikuwa kuna mtu anaitwa Kristo ambaye tulitegemea ndiye atakuja kutukomboa, ataikomboa dunia. Yaani wakamsema vitu vizuri. Akasema lakini ameua na hii ni siku ya tatu na kuna wanawake miongoni wetu wameenda kule hawajamkuta. Yaani maana yake tumepoteza matumaini.
Akawadodosa dodosa. Baadaye wakaingia katika nyumba, akaumega mkate, akawapa wakala. Sawa? Walipomaliza kula, kwanza alitaka kujifanya kama anapitiliza. Wakasema tunaomba tuingie pamoja. Wakaingia naye, akawapa mkate, wakafumbuliwa macho. Walipomaliza akawa amewafunulia akasema, je, nyie mna mioyo migumu, hii sura ni ndefu. Mna mioyo migumu, mnafanya nini? Je, haikumpasa Kristo kufanya hivyo? Si aliwaambia hizo habari. Sasa aliwafungulia wakala wakamtambua kwamba alikuwa ni Kristo. Wakasema lakini Kristo tayari shaondoka. Yaani walikuja kugundua kwamba alikuwa na Kristo baada ya kula mikate na alikuwa alishaondoka. Sasa angalia ushuhuda wao. Mstari wa 31 anasema hivi. Walikuwa wanatembea na Kristo, walikuwa hawatembei na Kristo muda mrefu. Walikuwa wameambatana, si ndio?
Walikuwa wameambatana.
Tuangalie walipoambatana naye walikuwa na tabia gani. Wanasema hivi, mstari wa 31 anasema hivi. Yakafumbuliwa macho yao, mstari wa 31, wakamtambua kisha akatoweka mbele yao, wakaambiana wale watu Kleopa na mwenzake, wa pili hajamtaja jina. Je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Tunapokuwa njiani tuko na Kristo. Tunatembea na Kristo. Kama hawa watu wawili, lazima mioyo yetu iwake. Mioyo kuwaka ni nini? Mioyo kuwaka sio kwenda moyo ukiwa unawaka. Hem, tusome sehemu ambapo mtu aliwakwa na moyo. Sehemu moja tu tutaisoma. Anasema katika kitabu cha Yeremia. Yeremia mlango wa 20. Tena Yeremia tujadili Yeremia alivyokuwa anawaka. Yeremia 20 mstari wa, ngoja niangalie pale. Unaweza kusema mbona kama tunasoma mistari mingi, lazima tusome Biblia yetu tuijue. By the way, Biblia hii ndio itakayo inatawala mbinguni. Ili neno la Mungu litadumu hata milele. Anasema mbingu zitaondoka lakini hili litadumu. Ndilo ni vizuri tulizoee kwa sababu ndilo litakalo tutawala mbinguni. Hili. Anasema Yeremia 20 mstari ule wa 9 anasema hivi. Sikiliza mtu anayewaka. Anakuwa na wivu wa Bwana. Anakuwa yani haruhusu uchafu naendelea, lazima afanye kitu. Mtu anayewaka moto unatakasa, moto unatoa nuru, moto unaangaza. Anasema wakati tuko na Kristo njiani, tulikuwa tunawaka mioyo yetu. Tunapotembea na Kristo kama Henoko, kama kina Kleopa, lazima mioyo yetu iwake. Tuwape watu injili. Tuweze kujua kweli ya Mungu, tuweze kujua kweli ya Mungu. Sio kama dunia inaenda na lala. Mtu analala na Biblia mpaka anazikwa nayo hajawahi kuisoma. Huyo mtu moyo wake ulikuwa umesinzia haujawaka. Tusome mstari wa 9 anasema Yeremia 20 anasema nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake. Huyu mtu anataka kuachana na Biblia. Kuachana na neno la Mungu. Basi ndipo moyoni mwangu kumekuwemo kama moto uwakao. Lazima moto uwake ndani ya vifua vyetu, ndani ya miili yetu. Ndivyo ilivyokuwa kwa kina Kleopa, ndivyo ilivyokuwa kwa Henoko, ndivyo ilivyo kwa Yeremia pia. Amina.
Amen.
Tuko tayari kuwaka kwa ajili ya Kristo.
Amina.
Kwa ajili ya watoto wetu tukawashia neno la Mungu kwa maisha yao.
Amen.
Ili kusudi wapate nuru. Na anasema ninyi ni nuru ya dunia, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Anasema mimi ni pia na yeye anasema mimi ni nuru ya nuru kubwa. Anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, mtu ajaye kwangu hata tembea katika giza kamwe. Kwa hiyo mtu anayeambatana na Bwana. Hawa watu walikuwa wameambatana na Bwana, walikuwa hawajaambatana na Bwana.
Walikuwa wameambatana naye.
Walipoambatana mioyo yao ilitulia au iliwaka?
Iliwaka.
Lazima mioyo yetu iwake. Lazima mioyo yetu iwake. Ndio maana ya maandiko ya Mungu. Anasema kwa hiyo tunaona kwamba mtu anapokuwa anatembea na Mungu lazima mioyo yake iwake. Lakini kitu kingine tunachokiona na sina muda sasa kwa sababu tushamaliza karibu sura yote, lazima anayetembea na Mungu pointi ya 4. Hii haiko moja kwa moja kwa Henoko. Tumeona pointi kama mbili zilikuwa za Henoko, lakini nyingine tumeona akina Yeremia na akina Kleopa. Lakini pointi nyingine ni Kristo mwenyewe akisema mtu akitaka kuambatana naye ni Luka nishaugusa. Luka ni pointi nyingine hiyo. Luka mlango wa 9 mstari wa 20 anasema mtu, twende pale Luka 9:24. Nilifikiri somo litakuwa fupi. Biblia haijawahi kuwa fupi. Labda wewe huijui. Labda wewe huna ujumbe wa Mungu. Unakuja kutimiza ratiba, lakini Biblia haijawahi kuwa fupi hata siku moja. Na siku nikienda kuhubiri nikifikiri kwamba labda mambo machache ndio yanakuwa mengi. Kwa sababu sio kwangu.
9:24 Biblia inasema hivi. Kristo anafafanua namna ya kuambatana naye. Unapotaka kuambatana na Kristo, anasema mstari wa 23 na 24 Luka 9 anasema akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata. Anayetaka kumfuata Kristo ameambatana naye, hajaambatana naye? Anatembea na Mungu, atembee na Mungu.
Anatembea.
Na ajikane mwenyewe. Leo hii watu wanataka kuambatana na Kristo hawajajikana wenyewe, hapana. Lazima kujikana. Kuja kanisani siku ya Alhamisi kama hizi mpaka giza na karibia kuja ni kujikana. Unaweza kuwa umechoka, unaweza kupumzika, unaweza kufanya vitu vya dunia. Kuna mtu hapa anajua ni mwanafunzi ameacha vitu vyake amekuja hapa. Ni kujikana huko. Anasema ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Watu wanataka kujikana ni pamoja na kujitwika msalaba. Lakini anaye mstari wa 24, kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu yeyote atakayetaka kuiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayesalimisha. Leo hii watu wanataka kuokoa nafsi zao kila kitu. Yaani kila kitu ajitunze, anasema na lazima nijipangie utaratibu wangu wa kustaafu, nitakula nini, nimewekeza kila kitu, lazima. Mungu anasema unapokuwa unapanga kuisalimisha nafsi yako ndipo unaiangamiza. Ndio sio? Lakini ukiiangamiza kwa ajili ya Kristo, wakati mwingine ukafanya vitu ambavyo haviwapendezi watu, havifanyi mwili kujisikia vizuri, ndipo uko unaisalimisha nafsi kulingana na Kristo. Na inatokana na kuambatana na Kristo na kutembea na Kristo. Tunakosoma vitu vingi, tumesoma pointi nyingi za kuambatana na kutembea pamoja. Naomba hilo likae liote katika akili zetu. Tuambatane na Mungu, tukawa tunafanya vile vitu vyote tulivyoviona. Pointi ya mwisho kabisa ya kufunga nitaihubiri kwenye mlango wa 8, lakini niguse kidogo. Biblia inasema mstari ule wa 28 anasema Lameki akaishi miaka 182, akazaa mwana, akamwita jina lake Nuhu, akinena huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi aliyolaani Bwana. Unakumbuka Mungu alipo kwenye mlango wa 3 Mungu alilaani nchi kwa ajili ya Adam. Akasema nchi haitakuzalia vizuri, itakuzalia miiba, ni laana laana. Inaonekana hiyo laana iliendelea mpaka huyu Lameki baba yake mtu wa 9, baba yake mtu wa 10 Nuhu baada ya Adam, anasema ni Nuhu ndiye atakayefanya ukombozi Nuhu. Hem, tuende katika mlango wa 8 na tunafungia pale mstari wa 20. Kitabu hiki hiki. Hii ndio kusoma Biblia. Na Mungu hakuiandika ili kusudi ibaki hivi hivi. Kwa Mkristo yani ni kama tumepiga chenga nyingi sana. Ni tumefanya vitu visivyoeleweka, lakini hapana, ni neno la Mungu. Mlango wa 8 mstari wa 20 anasema hivi. Tunaangalia kitu alichokifanya Nuhu kulingana na baba yake aliyetoa kama unabii kwamba Nuhu ndiye atakayeleta faraja. Mstari wa 20 anasema, na tutairudia. Mstari wa 20 anasema Nuhu akamjengea Bwana baada ya kutoka katika ile gharika kuu, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka na za kuteketeza juu ya madhabahu.
Sawa sawa.
Mstari wa 21, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Na akasema kwamba na majira na nyakati hayatakoma mpaka maadamu nchi bado ipo. Akisema maadamu bado nchi ipo, maana yake kuna wakati itakuwa haipo.
Itakuwa haipo.
Nuhu anatimiza ule unabii wa baba yake, hautimizi?
Ametumia.
Anasema kwamba ile Mungu anasema anaacha kulaani tena. Turudi pale kwenye mlango wa 5 tuone ule unabii baada ya kusoma alichokifanya Nuhu, tuone kama Lameki alisema kweli sio kweli. Anasema akamwita jina lake Nuhu, mstari wa 29 5. Mwanzo 5, akinena huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi aliyoenda Bwana. Unaona kwamba yale maneno yanatimia hayatimii? Neno la Mungu linatimia. Lisipotimia kwenye mstari huo litatimia mstari unaofuata. Lisipotimia mwaka huu litatimia mwakani. Lisipotimia mwakani litatimia majira na nyakati ya Mungu atakapofika. Mungu abariki sana, tuishi hapa. Kristo tunakushukuru kwa maana fadhili zako. Asante kwa sura ya leo Mungu. Asante kwa neno hili mfalme. Tunaomba Yesu likawe halisi katika maisha yetu na katika maisha yote yanayotufuatilia kutokea mbali pia. Mungu asante kwa kutupenda. Ni neema ajabu, ni wema mkuu. Tunakushukuru Baba kutoka katika mioyo yetu na kushukuru kwa ajili ya wote waliokusanyika Mungu. Naomba baraka zako zikambatane nao na watu wako na yote yanayotufuatilia kutokea mbali. Lakini ibarikiwe zaidi jina lako mfalme. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaamini tunapokea. Amen.
Amen.